Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Yako nipatie neema, neema, neema ya kuwa obedience by the grace of God. Nipatie neema, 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 neema. Wengine wako hapa hawatoi fungu la kumi, hiyo ni kutokuwa obedience, hiyo ni disobedience. Lakini asubuhi ya leo there is power, there is grace of being obedience right now, right now, right now. Kuna njia, kuna njia, kuna njia, njia ni Yesu. Kuna njia ya kwenda kwa Bwana kwa mkamilifu na kuwa mwaminifu. Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Enda mbele za Bwana, mwambie Jehova, nisaidie, nisaidie, nipe neema. Sijawahi kuwa mwaminifu kwa utoaji wa fungu la kumi, sijawahi kuwa mwaminifu katika kutoa tithe, sijawahi kuwa mwaminifu katika ndoa yangu, sijawahi kuwa mwaminifu kwa wakubwa zangu, sijawahi kuwa mwaminifu. Mali nafanya kazi, sijawahi kuwa ni mimi na wewe. Kanisa iaminike, kanisa iaminike, iaminike. Tukiaminika Yesu ataachilia, tukiaminika Yesu atatuinua, tukiaminika tutabarikiwa, tukiaminika Yesu atatukomboa, tukiaminika tutapokelewa na nguvu za Bwana, tukiaminika tutafanya extraordinary things, tukiaminika mbele za Bwana tutabarikiwa, tutainuliwa, tukiaminika na Bwana atatubariki, atatupa fedha na dhahabu, tukiaminika. Oh, shadadadadada. The Spirit of God, the Spirit of God, the Spirit of being obedience in the house of the Lord, in the house of the Lord, in the name of Jesus. Nirekebike leo, nirekebike leo. The power of God is here. The power of God is here. Leo Yesu akubadilishe.
Jina la Yesu Kristo, hiyo roho.
Neema yako na nguvu zako zijae ndani ya maisha yetu Bwana. Tunaomba Bwana utupe neema. Tunaomba Bwana utupe neema. Tunaomba utupe.
Yesu, maisha yako atashinda. Oh, katika maisha yako mwambie tu, ukilemewa sana we mwambie tu, atakushindia Yesu, mwambie atakuwa mwema kwako, we mwambie, mwambie Yesu we.
And I worship you because you are faithful. Oh my God, I praise you and I worship you. Tulie katika uwepo wa Bwana. Tulie katika uwepo wa Bwana. Ambia Roho wa Bwana, ninakuhitaji na ninakupenda. Ambia Roho wa Bwana, mpeperushie mikono Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, mpeperushie mikono. Ni rafiki, ni msaidizi, ako ndani yako, ako ndani yako, ako ndani yako. Roho wa Bwana, mpeperushie mikono. Ukimwambia Roho wa Bwana, nakupenda, ninakupenda na nitazidi kukupenda, nitazidi kukuhitaji kila siku, kila saa, kila wakati. Roho wa Bwana kama rafiki, Roho wa Bwana kama msaidizi. Oh, maraba shendere bazia raba. Oh, unapopeperusha mikono, feel the Holy Spirit. Feel the presence of the Holy Spirit. Feel the presence of the Holy Spirit. Unapopeperushia mikono, usimpeperushie tu kama kawaida. Usimpeperushie tu kama wewe. Mpeperushie ukiwa ndani ya Roho, ukijua unaungana na Roho wa Bwana, ukimwabudu, ukimwambia unampenda. Rakamazekerebayanda. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. I love you, Holy Spirit. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, you are here. You are here. Repo sharababa. Rekamarababa, rebo shiliriba. Holy, holy, holy. Baba. Yes. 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 Yes, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Yes. Yes, Holy Spirit. Have your way. Have your way. Have your way. Yes. Yes. Holy Spirit. Holy Spirit. Yes. Yes. Holy Spirit. We need you. We need you, Holy Spirit. We need you. We need you. Yes. Holy Spirit, may you overshadow this place. May your power be in this place. May the angels of God take preeminence in this house. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Appreciate the Spirit of God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Thank you each and everyone in the house. Patia mwenzako a 9 10. Usimpe a 9 5. Mwambie double blessings is your portion. Mwambie double blessings is your portion. Double peace is your portion. Double favor is your portion. Make sure you give him double. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Give him double portion, double blessings, double favor, double grace. Yes, Lord. Yes, mwambie that is your portion.
Let us go straight to the word of God. Walking in obedience. That is our topic of today. Hakikisha mwenzako ameelewa. Juu nimesikia nani ameuliza tulifunzwa nini Jedida? Ameulizwa tulifunzwa nini last Sunday? Ukapata wengi hawakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. So, angalia mwenzako mwambie our topic of today, God wants us to walk in obedience. To walk in obedience. To walk in obedience. Nimesema uambie mwenzako. Becky, umekaa mbali na Peter. Karibia ndio mwambie vizuri. Hallelujah. Now make sure mwenzako ni rafiki yako. Ni mtu anaweza kukubariki. Si kila mtu ni rafiki yako. So ninapo declare ata declare kwako. Bwana Yesu asifiwe. So uhakikishe muulize wewe ni rafiki yangu. Kumaanisha na mimi naaminia nje ya ABC sisi wote ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni watoto wa boma moja chini ya upendo mmoja. Amen. So today God wants us to walk in obedience. Bwana Yesu asifiwe. Let me ask you, how can you explain to me what is obedience? Amen. We are in a class. Tuko katika darasa. Na nikawaambia last Sunday vile tulipakwa mafuta, God ametuelevate. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hakuna watu wako na imani. God has elevated us as ministry of Jesus is Victory. Amen. So venye ametuelevate, kuna jambo anataka kwetu ambao ni to walk in obedience. Hallelujah. To walk in obedience. So what is obedience? This one row, this one row one, this row one, this row one. Amen. Yes. So inua mkono pande hii. What is obedience? What can you explain? Vile wewe unajua obedience ni nini? Amen. Pastor Gideon.
Obedience is a state of respecting and obeying the rules and laws given to the particular.
Amen. Amen. Rudia tena.
It is a state.
Walking in obedience.
Walking in obedience is respecting and obeying the rules and regulations given in a particular place.
Amen. Pigieni Gideon makofi in a particular place. Na sasa hii ni ya about God. Hallelujah. So we appreciate you. Pande hii ya katikati. Amen. Mama Mwende.
Obedience is doing what you are supposed to do at the right time by the person who is in charge, who has directed you to do.
Amen. Thank you, Mama Mwende. Hey, hey, hey. May God bless you. Aya, pande hii. Ehe, Kelvin.
Obedience
Simama. Mama Mwende nimemruhusu juu alikuwa na mtoto. Thank you.
is an act of abiding by the set rules and regulations at certain place.
Amen. Let us appreciate him. Kila mtu amepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitawapea marks. Nani alikuwa anangojea marks? Bwana Yesu asifiwe. So let us appreciate every group. Appreciate them. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongea obedience kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Obedience kama watoto wa Mungu. What does God require from us? He requires obedience. Bwana Yesu asifiwe. Na so ndio tutembee na Mungu. Kitu ya kwanza tunafaa kuangalia ni kuwa watoto obedience. Ni kama example saa hii. Nani hawezi penda mtoto wake akiwa obedient? Tuende sasa katika mwilini sasa. Ehe. Mama Emmanuel. Wewe unapenda Emmanuel akiwa obedient ama ni akiwa disobedient?
Very obedient.
Very, let us appreciate her. Akasema obedient very. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama sisi tunahitaji watoto wetu. Kwanza ukiona akijaribu kutoka, ukimwambia we Johnny, Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia utoe hiyo sweta, hujatoa, kuja hapa. Wewe unamgonga. Haleluya. Na so katika pande hii ya kiungu, sisi ambaye anataka tukue obedient ni Mungu. Our Father, our faithful Father, ambao alituumba akatoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ndio ahakikishe uhusiano wetu na yeye uko nini? Uko thabiti. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Mungu huwa anapenda sisi kama wanawake tutembee in obedience. Obedience kwa Kiswahili? Utiifu. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Mungu wetu kila wakati atapenda tutembee kama watoto ambao si watiifu. Atapenda ndio tutembee na yeye, ndio atupende zaidi, ndio atuinue, ndio atimize promises zake juu ya maisha yetu. Afanye nini? Tukue watiifu. Bwana Yesu asifiwe. So acha tuangalie First Samuel. First Samuel. First Samuel, na uharakishe Mama Johnny. First Samuel. Haujafika? Simama. First Samuel 15:22. Chap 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 chap. Haraka haraka. 15:22. Mwingine anifungulie John chapter 14 verse 15.
Inasema hivi: Naye Samueli akasema, Je, Bwana husipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Amen. Haya, let us appreciate him. Haya, mwingine akuwe ready atusomee John chapter 14 verse 15. Nani amefika? Okay.
John 14:15 says, inasema kwa Kiswahili, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So let us start with First Samuel. First Samuel chapter 15 verse 22. Hapa ni wakati Priest Samuel alikuwa ametumwa kwa Sauli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu alikuwa amekaa na Sauli, akaona King Saul amekuwa kichwa ngumu, amekuwa disobedient, anafanya mambo vile yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na so Saul na yeye akafika mahali akaona hata anaweza kutoa vitu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. It's like alinganishe kuwa obedient na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo na yeye Saul kama priest akasema obedience, akasema aje? Obedience is better than sacrifice. That is the speech of Priest Samuel. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao wakati alituma kwa Samueli kwa ajili ya vile Samueli alianza kufanya vitu ambazo hazikuwa zinampendeza Mungu na alikuwa king. So Samuel akamwambia kana kwamba obedience is better than sacrifice. So God si ati hapendi sacrifice, but ana desire sana obedience. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda sasa sana kama watoto wake tuwe obedient. John chapter 14 verse 15 imesema aje?
Mkinipenda
Ukinipenda you will keep my commandments. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu katika New Testament ambao alikuwa anafunza wanafunzi. Na I think ni Philip ndiye walikuwa wanamuuliza.
Maswali. Bwana Yesu asifiwe. So hapo akawaambia kana kwamba ndio huo wakati alikuwa anawaambia, anawaachia Roho Mtakatifu. Ukisoma hiyo, enda usome peke yake. Ndio akafika mahali akawaambia, kama mnanipenda mtafanya nini? Mtazishika amri zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na so sisi kama kanisa, sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama watu ambao Mungu ametuahidi mambo mengi, sisi watu ambao tunahitaji kutembea na Bwana. Mimi kila wakati huambia Bwana hivi, hii ni ombi langu kila wakati. Huwa naambia Bwana, usikubali nitembee vile mimi nataka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi nitembee kulingana na sauti yako. Wacha mimi nitembee kulingana na vile Roho wa Mungu ananiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa zingine naweza ongea kitu na niseme, nirudi dakika kidogo, nirudi nisikie hapana, hii nimeisema na sijauliza kama Mungu anataka niseme. Bwana Yesu asifiwe. Nimeisema na sijauliza Mungu kama hii inafaa nifanye nini, niseme. Ama nimeitisha kitu fulani na sijaomba Roho wa Bwana kama ni nafaa kuitisha. Okay, hiyo ni yangu. Sasa naye Mungu ni nini anataka kwetu? Obedience. Obedience ni kufanya vile Mungu anataka tufanye. Amen. Are we together? Yes. For example, Mungu anaweza kusema kama kanisa tufunge na tuombe. Mkono juu. Mwenye anafunganga tukiambiwa tufunge na kuomba. Sometimes nikiongea vitu si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na angalie kwa kanisa yote ya JBC, hao watoto ni wangu, wanataka nitembee na wao. Lakini mbona wanataka nitembee na wao na hawafanyi vile nasema? Okay. Praise and worshipers wako hapa. Unapotumikia kutumika katika madhabahu, kuna rules and regulation. Kuna vile unafaa kujikeep holy. Kuna vitu hata hufai kuongea. Kuna mambo hata yakikukasirisha haufai kuact. Bwana Yesu asifiwe. Si praise and worshipers peke yake, wote ambao wanahudumu na sisi kama watoto wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama God anataka hivyo, wewe unaishi maisha ya kawaida. Tukiambiwa kama praise and worshipers tufunge siku moja, siku yenu ya kufunga ni mnajua. Haleluya. Ulifunga hii wiki, mkono juu chini. Haleluya. Pigeni praise and worshipers makofi, walifunga. Na ukipata confusion unaanza kusema kwani leo kulikuwaje? God wakati anaona hao watoto wangu hawaniobey, yeye huwa anatoka. Na wacha niwaambie, sisi siwezi penda tuachwe na Bwana. Tujaribu kuachwa na Bwana. Hebu uliza mwenzako, ushawahi ona mtu ameachwa na Bwana? Ushawahi muona? Daudi alisema hajawahi ona mwenye haki ameachwa. So hakusema hajawahi ona watu wa Mungu wameachwa. Alisema mwenye na mwenye haki hutenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Si ni kweli? So mtu ambaye atendi kama vile Bwana anasema huachwa na Bwana. Huachwa na Bwana, unaanza kushangaa kwani ni nini na nimeokoka? Lakini kumbe wewe ulibaki na jina ya nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naenda mbinguni lakini si saa hii. Hiyo ushuhuda uko nayo wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Na unaongeza lakini si saa hii. Lakini obedience, vile Mungu anasema ufanye, you don't do. Abraham ni mmoja ambao ni baba yetu, tunafaa kusoma obedience katika maisha yake. Abraham alikuwa obedient to God. Ushawahi ambiwa toka kwenu, eh? Hiyo nyumba umejenga Kisii, toka hapo. Toka na uache, Umetafuta, acha na utoke uende. Hebu saa hii uambiwe hivyo, utaambia Mungu acha ni fast, nisikie kama ni wewe, kama ni wewe umesema. Haleluya! Kama ni wewe arudie. Lakini Abraham alikuwa obedient to God. Akasikia sauti ya Mungu. Mungu ameniambia nitoke, I will. Na vile alitii sauti ya Mungu, aliitwa nani? Baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa Abraham, nitolee huyu mtoto wako kama sadaka ya kuteketezwa. Na just imagine, na hiyo miaka yote Abraham alikuwa amekaa kama hana mtoto. Si ni kweli? Alikuwa amepitia. Na sasa huyu Mungu amekuja tena. Amemwambia huyu mtoto, na Mungu hakuwa anataka kumuua, hakuwa anataka atolewe. Alikuwa anataka kuangalia nini? Imani ya Abraham. Hiyo ndio alikuwa. Mungu hawezi kukupea jaribu ambayo inaweza kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka kuangalia, kwani huyu mtoto wangu anaweza fanya vile nasema? Anaweza. Amen. Baada ya kukaa miaka kama hana mtoto, hey, akaambiwa toa. Akasema kama ni Mungu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu Mungu kama kanisa anapenda, obedience. Ten Commandment, mkono yule anajua kwanza sana sana wa mama. Nani anajua first commandment? Wazee? Jesus. Sasa utaobey aje commandments zake hata kama hujui, hata 10 commandments hujui? Jedina najua mnajua, wewe ni mwalimu wa Sunday school. Maureen najua, David najua mnajua. Lakini nataka kwa hao watoto wa Mungu wanataka kuwa obedient. Wanapenda Mungu. Hey. Tuanze class ya discipleship. Naona na mkiambiwa mkuja mkuji. Sio moja ni disobedient. David ameinua mkono sana. David, tuambie mnataka aje? Mmesema aje? First commandment. Pigieni David makofi. Sasa mnataka discipleship. Lakini tukisema lunch hour tukuje tufunzwe. Ile siku tulikuwa tunasoma ile iko kwa ubao, tulikuwa wangapi? Watatu. Mimi, moderator na Kevin. Na ujui 10 commandments. Hallelujah. Najua wengine wanaweza niambia saa hiyo tuko kazi, naelewa na Mungu anaelewa, lakini kuna wengine hawakuangi kazi. Bwana Yesu asifiwe. So, these 10 commandments, ushawahi kikalisha peke yako hivi, uangalie hii ya kwanza niko sawa, ya pili niko sawa, ya tatu niko sawa, ya nne niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unazihesabu, unaangalia, am I obedient to the word of God? Na Mungu akisema kama kanisa, let us do this, am I obedient? Na ujue kuwa obedient ni sacrifice. God huwa anaiona kama sacrifice. Juu huwezi kuwa obedient juu wewe uko tu. Example. Morning glory. Tuambiwe saa hii na priest wa madhabahu. Sunday kila mmoja ako within tasia akuje morning glory. Every Sunday. Wangapi watakuja? Hallelujah. 5. 5 in the morning. Mungu aseme tukuje. Na sababu ni sacrifice, na ndio hiyo Mungu anatakanga kuangalia. Sasa niache kitanda. Wameamka Na ni weekend by the way. Wacha nifanye nini? Kumbe God alikuwa anataka kutupima obedience yetu. Mungu huwa anatupima na vitu dogo dogo tu. Tunasema tuko na revival. Unapata Mama Becky kwa kazi yake tu hapo. Haleluya. Ako wapi? Hapo. Na ni sasa Mungu saa hiyo anakuanga hapa. Juu alisema nijengee nyumba yangu mahali nitakuwa nakutana na nini? Na watu wangu. So wakati huo anakuanga hapo, anaangalia attendance na malaika wale walitumwa. Ukiingia malaika wanaweka nini? Tick, tick, tick. Na wanairepresent mbele za Bwana. Mungu anashangaa, hao watoto watakuwa disobedient mpaka lini? Na si mnaona consequences za disobedient kwa Saul. Haleluya. Na sisi ukiona Mungu akileta ujumbe kama huyu, anatupenda, hataki tuwe disobedient. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sema tuko disobedient, lakini naweza sema tuko disobedient kidogo, kidogo, kidogo. Lakini Mungu hataki hiyo kidogo, tuijaze. Hataki tuwe 98, anataka 100%. Si ni kweli? So hiyo mbili tumebakisha, tuijaze. Do you love me? Hiyo ni sauti ya Mungu, ya Yesu. Do you love Jesus? Do you love Jesus? Yes. For sure. Keep his commandments. Keep his commandments. Kama kwa kweli unampenda. Kama kwa kweli, hata kama itakukosti nini. Nilikuwa naambia Joy. Bwana Yesu asifiwe. Joy ni msichana mwingine funny. Funny na mzuri. Hallelujah. Aliniambia, "Hey mama, nikuulize, wewe ungependa kuolewa?" Nikamuuliza, mimi ama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Anauliza wewe. Nikamwambia mimi maisha yangu nimeamua kutumikia nani? Mungu na Mungu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu hiyo ni kitu nilikaa chini na Mungu na tukaongea. Haleluya. Kama rafiki yangu, kama baby yangu, najua Mungu ni baby yangu. Haleluya. Kama my everything, kama my strength, kama nikamwambia wewe hapa kuna pete lakini uione. Bwana Yesu asifiwe. So hata wewe peke yako unafaa kukaa chini. Unajua kuna vitu nilikuanga naambiwa na bishop na lakini nilikuwa mdogo. Nilikuwa naona alikuwa ananiambia, unajua wewe kama kuna kitu unafaa kupenda hata kuliko mimi na watoto wako ni Mungu. Naangalia, okay. Ananiambia, unajua kama kuna kitu kizuri chako unafaa kupea Mungu. Shaambiwa kitu unaanza kujishuku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ama? Nikamwambia kwa hivyo nipunguze upendo wako na watoto nipende Mungu. Ananiambia yes. Kama huwezi penda Mungu kuliko kitu kingine, au mpendi. Au pendi Mungu. Just imagine yule mtoto wako unapenda. Haufai upendo wako haufai kukupimanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na that is what God desires from us. Kama unapenda Mungu, keep his commandments. Akisema usizini, don't do it. Derek na Pastor Gideon. Msifanye nini? Mbona mnaongea pole pole? Ningeikuwa ingine ungeongea na sauti. Msifanye nini? Yes. Jikeep. Jikeep. Siku hizi unajua wanasema hakuna marriage holy, but ziko. Hebu ngonga pastor muulize, wewe yako itakuwa holy. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kuna marriage holy. Jikeep. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umepata mtu, si ukuje uniambie. By the way, mimi ni mama wa manjenzis. Nawapenda. Amen. Juu hawezi kaa peke yao, lakini wasifanye dhambi. Hallelujah. Hawezi kaa nini? Lakini wasifanye nini?
Usilale, si dhambi. Mimi nawaambianga si uketi kuja uniambie umeangukia pande ya pipeline. Si pipeline. Si pipeline. Huko huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanarika watu ni watu wangu, ni watu wakubwa. Wanavaa vitu vikubwa na vitu zuri ambazo Mungu ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. So ukipata kuja tu niambie. Ndio niamini nikwambie na wewe utakaaje na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mungu amesema usifanye uzinzi, kuja. Don't. Just penda tu, lakini usiingie kwa hiyo mtego. Jinsi siku hizi wanasema siwezi oa mtu sijaonja. Hiyo ni big lie. Hiyo ni big lie. Na hiyo ni uongo wa shetani. Juu anajua wakati ushawahi, niwaambie siri. Niwaambie siri. Wakati kijana ata haleluya. Jedida na Fei, kumbe mko hapo. Hai. Tutoto tangu nawapenda sana. So wakati kijana hoye vijana, wakati msichana unakuwa open kwa kijana, upatiane hiyo maji. Atakuwa anakuona useless. Lakini wakati utajiweka, hata ukiitisha ile lotion ya 5K itatafutwa. Lakini akikujua hata atakwambia sina. Haleluya, sina, sina. Juu sasa hauko wapi kile alikuwa anatafuta ashakisi kionja, hata ukitaka kuenda enda tu. Bwana Yesu asifiwe. So ninasema aje, kama kanisa na kama watoto wa Mungu, let us keep the commandments. Tuhakikishe tumefanya nini? Tumefanya nini? Aje? Hebu sema tena. Andika, when you are obedient, kuna blessings zinakulocate. Wakati uko obedient, kuna baraka zinakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alikuwa anatafuta wanafunzi, alienda akapata nani? Akapata kina Peter wakifanya nini? Wakivua samaki. Na wakati maandiko inasema walikuwa wametafuta for long. Walikuwa wamejaribu kutega samaki for long, lakini hawakufanya nini? Hawakupata. Walichoka, wakachoka, wakachoka. Hawakupata. Lakini wakati Yesu alikuja akawaambia, mfanye nini? Rusheni neti yenu pande ile. Wakamwambia, si tumefanya nini? Tuling'ang'ana, tumeng'ang'ana usiku wote, tumekuwa hapa. Tumekuwa hapa, tumechoka. Hakuna hii mto yote haina samaki. Haleluya. Lakini hapo mwisho wakamalizia na kusema nini? Kwa neno lako tu tutafanya hivyo umesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Bwana, kwa neno la kinywa cha Yesu, wakafanya nini? Wakarusha. Na maandiko inasema wakati waliobey, wakati walifanya nini? Waliobey, wakatii hiyo sauti ya Mungu. Hey. Haleluya. Si nyinyi wasomi wa maandiko? Walifanya nini? Walichota samaki nyingi mpaka ikabidi waitane wasaidiwe. So obedience, ukiwa obedient kuna baraka zinakufuatanga. Kuna baraka zinakujanga. Unasikia wamesema kwa neno lako, kwa neno la Yesu. So that means Deuteronomy chapter 28 verse 1. Inasemaje? Deuteronomy 28 verse 1. Tusome. Sitaki hiyo unatafuta.
And if you obey the voice
Haraka haraka.
And if you obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments which I command you this day, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth.
Mwenye amefi. Amen. Be obedient. Kuhakikisha umefanya ile maagizo kwa bidii. Unafanya maagizo ya Bwana kwa bidii, kufuatilia na kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Then hizo baraka zitakufuata. Zimehesabiwa hapo. You will be blessed mjini, mashambani. Are we together? Mtabarikiwa mashambani. Nani amebarikiwa mjini? Mkono juu. Chini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Obedience inafunguanga milango. Na wacha nikwambie, hata Roho Mtakatifu anaongeanga. Anaweza kuwa ukiwa hapo na saa hii naleta neno. Na Roho akuambie do this. Si amekuongelesha? Na Mungu angalie kama utafanya. Na alikuwa anataka ufanye hivyo, amesema akubariki. Labda hiyo ndio tu jambo alikuwa anataka utimize. Vile Roho wa Mungu amesema akubariki, akufungulie kimlango. Lakini wewe kasa wewe yiki akomu, Hiyo lugha ni ngumu. Yaani ukaomaka. Yaani ukaomaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukakauka. Roho wa Mungu vizuri anakuambia, hata wewe anakuambia fanya hivi. Lakini juu unapiga mahesabu kama mwanadamu na unapuuza hii sauti. Hata kuna wengine waliambiwa nataka hapa kuna waimbaji, kuna kwaya hapa, lakini wanajikausha tu. Hapa kuna praise and worshipers, lakini wamejikaza. Hallelujah. Hapa kuna intercessors, wanaambiwa join, nataka usimame kwa nafasi ya kuwa muombezi. Lakini wanajikausha. Hapa kuna walimu wa Sunday school. Wacha wale wa Jedidendi alibaki na mama John. Kuna walimu wa Sunday school. Mama Titus, yes, siku ile anashikana. Hallelujah. Mrs. Osoro. Sarah, hallelujah. Hi. Mwalimu mkubwa wa Sunday school. Na ulianza kitambo, urudie ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Urudie ofisi yako. Alianza tukiwa Chang'ombe, akiwa kasichana. Akiwa kasichana, akiwa hajakutana na babe. Bwana Yesu asifiwe. So kila mmoja na ofisi, na unasikianga ofisi yako ni hii. Na Mungu na Roho, hata wengine wanaonanga wakifanya deliverance usiku. Waliitwa kwa ofisi fulani, lakini wanajikausha. Wanajikausha, wanakaa maisha ya kawaida. They don't obey the voice of God. They don't go where Mungu anataka waka. Kama wewe ni umeitiwa hiyo ofisi, unganika na intercessors. Kama wewe umeitwa, hata wengine wanapeangwa wimbo usiku. Yaani mtu anaimba wimbo inaisha. Na ama hata ama anaamka anaandika. Lakini ako mahali pamoja. Because ya nini? Hajatii sauti ya Bwana. Hajajielewa. Wakati unatii sauti ya Bwana, hata vipawa ambazo Mungu amekupa zinafanyanga kazi. Juu obedience inakujanga na favor, inakujanga na grace ambayo inakuenable to do what you cannot do by your power. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Nani akili yake imeenda kwa nyumba? Hallelujah. Amen. So God loves obedience. Wakati Joshua, sasa saa hii niwaambie, mtaniambia mama, wacha ushamba. Joshua aliambiwa zunguka na watu wako Jericho. Haleluya. Hiyo ukuta niwaambie sasa watu wangu, Mungu anasema tuzunguke. Haleluya. Utaona Fei amechomoka, Jedida amefuata, Anna yeye, Sara hivyo hivyo wamekuja. Haleluya. Wamechomoka. Lakini wakati Hivyo ati niwaambie tuende hivi Makuti, tuzunguke hivi, tuteremke hivi hapa North Airport, tukuje hivi mara 7, na ya mwisho tuende tukipiga kelele. Haleluya. Utaanza kusema unajua mama tangu wakati huo akili yake kuna mahali iliachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna depression. Kambua anachukuana na nani? Na mama na Lilian. Anamwambia uliona mama kweli ako sawa. Wanaona hawapati solution, wanaita moderator. Moderator, wewe ndio uko karibu na mama. Unamuona aje siku hizi? Ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anataka kuona obedience. Kama hao watu wake wako obedient. Akaambia Joshua, waambie wazunguke. Na hiyo ndio ilikuwa njia tu ya hiyo ukuta uanguke wapate access. Haleluya. Sasa zingine nikiwaambia mtukuje huku tushike hapa hivi, mimi hapa, Kambua hapo, Keti hapo, Mama Emmanuel hapo, Derek tuswe hapo. Mjue vitu zingine we have to follow. Lakini siwezi waambia zile mimi nafikiria. Bwana Yesu asifiwe. So Joshua wakati aliambia wana wa Israeli lazima tuzunguke hapa mara 6 tukiwa tupigi kelele. Lakini mara ya 7 tutapiga kelele, na si kelele za yaani walikuwa wanapiga kelele ziko na lengo. Lengo la kumpa Mungu utukufu. Lengo ya kusema huyu Mungu wetu anaweza. Lengo ya haleluya. Ushawahi ambia watu pigeni kelele? Mwingine anasema lakini hata akili yake haiko kumpea Mungu utukufu. Niwaambie saa hii tupige shangwe na vigelegele. Mwingine atapiga akiangalia Mama Beki anaruka aje. Anaangalia nana keti anaandika, anapiga hesabu keti unaandika kwa nini? Akipata watu wamemalizia anaongezea yake. Lakini anapiga tu kelele. Kuna wimbo na hiyo kelele. Kelele omuokuta kelele. Kisi hiyo ni kelele. Kelele ya Yesu. Kelele kwa Yesu zilibomoa ukuta. So hizo kelele, hata wakati hapa tunaambiwa na praise and worship, piga kelele, shangwe na vigelegele. Hata zile zimeambiwa na Pastor Odi, piga ukilenga. Unapea Mungu utukufu. Hata mwingine anaingia kwa lugha, hata mwingine anaona matendo ya Mungu, hata mwingine yani anaabudu Mungu, anamwambia si unaweza. Ni kama ule wimbo tumeimbishwa hapo asubuhi. Sijui mmekatia hiyo roho kwa nini? Mlikuwa mnatupeleka vizuri sana. I love worshiping. Nimekutana na wewe Yesu. Nimekuona Eloi ukitenda. Haleluya. Nimekutana na wewe Yesu. Na nimeona, nimekuona Narusha mangumi. Sirushi tu kwa hewa tu. Singine shangwe na vigeregere hizo za wana Israel ambao walipiga Jericho, kwa ukuta ya Jericho, walipiga wakiaim kupatia Mungu utukufu. Wakiaim kana kwamba Mungu anaweza. Hiyo shangwe na vigeregere ndio zilifanya nini? Ziliangusha ukuta, sababu zilikuwa na nguvu zisio za kawaida, na walitii, waliobey vile Joshua alisema, mtumishi wa Bwana. Amen. Nani huwa anaobey vile priest wa madhabahu haya anasema? Mkono juu. Jana ministers prayer. Unajua saa zingine nakaanga nasema sitaenda nione kama vile mumegrow. Wale walikuwa ministers prayer, hebu inua mkono. Inua mkono. Amen. Mbarikiwe sana. Ni vizuri sana. Si mimi mnakuanga mnafanya juu yangu, ni juu ya God. Huyo Mungu ambaye ananiambia, ambia ministers in my house, watenge 1 hour tu every Saturday wakuje kuniita. 1 hour from 5 to 6, because kuna mambo nataka kufanya katikati yao. Nataka kujitengenezea vyombo ndani yao. Nataka kujiinulia watumishi ndani yao. Na mimi nakuja nasema, Na mimi naleta ujumbe. Haleluya. Unasema unajua ni siku ya Friday nilikuwa nimeshikana nafua nguo. So 6 sioni. Lakini God anataka hiyo obedience. Ndio akutengenezee hapo, ndio akunyenyue hapo, ndio akuweke mahali anataka. God loves obedience. Amen. Amen. Are we together? Yes. Hallelujah. Amen. So ni vizuri kuwa obedient. Saa zingine huwa tunajifanya tuko obedient na tunajua tuko. Saa zingine tutakaa hivi kama watoto wa Mungu, tunajifanya tuko nini? Tuko obedient. Kwa tithe na fungu za 10, nani obedient? Mkono juu. Mungu anaona kutoka ndani ya moyo wako. Amen. Mimi sipendangi kuongea mambo ya tithe. By the way, sipendi. Sijui kwa nini sipendi na ninafaa kuhubiri. But I know kama wewe mwenyewe huwa naambia God, roho wako awafunze, nazidi kuwafunza na wape mzigo. Ni ngumu sana usikie nikiongea mambo ya toa. Because you know the truth and the truth shall set you free. The truth ndio inafaa kukuset free. Mimi sitakimbizana wewe utoe fungu. Hiyo ni yako na Mungu. Kile Mungu anahitaji sana kwangu ni nimtumikie, ni nikufunze vile saa na kufunza, ni nikuombee vile na kuombeanga, ni nifunge nisikule kwa ajili yako na maisha yako na watoto wako, na nisikize anasema nini kwa ajili yako. Haleluya. Lakini kwako, do the right thing ambao Mungu anataka ufanye. Kuwa obedient. Kuwa obedient. Na nikasema hapa, ukiona watu wakiinuliwa usishangae tuko kanisa moja na mbona huyu anainuliwa, mbona hao wanainuliwa? Because they have been obedient. Nani hapendi bia? Cash cash. Nani hapendi cash cash? Hakuna, si ndio? So wakati unahesabu hizo pesa 1, 2, 3, 4, 5, wengine hapa ni partners wazuri sana. May God bless you. Wengine hapa ni tithers wazuri sana. Na yeye akiona ukiwa mwaminifu, hata ung'ang'anangi kuomba, hata ung'ang'anangi mambo zingine. God loves obedience. Anaona huyu mtoto wako ako mtiifu, Sana kwangu. Kwa nini nisifungue huyu mlango? Kwa nini nisimuinue? Kwa nini nisiachilie kibali? Juu huwa ananipa nafasi yangu katika physical things na spiritual things. But one thing I've come to learn with JIBC. JIBC imebarikiwa. Yeah. Imebarikiwa. Na itasonga tena mbali. Na nikawaambia hapa na mkaona ni mchezo. Unajua tutakuwa tunasomesha watoto. Sisi JIBC tutakuwa tunachukua watoto wangapi hivi tunalipa school fees. Oh, hiyo ofisi. Wewe Irene, hiyo ofisi. Hiyo vision niweke kwa vision zako. Bwana Yesu asifiwe. Because Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupeleka mbali. Na lazima tufanye mambo ambayo yanagusa moyo wa Bwana. Tutakuwa hata tunaangalia mtu hivi tunamjengea. Tunamtengenezea kutoka foundation. Because God anatuinua kiwango kingine tena na speed. Hallelujah. Hey, wewe kama upokee shauri yako. Mimi ukinikutana pale na gari yangu niliambiwa na Mama Teti. Pale. Usiniulize. Kuna mtu aliniambia, mama utabarikiwa mpaka watu waseme uko na majini. Nikamwambia na hizo najua. Hizo najua. Nyamaza. Haleluya. Ni kama vile Elisha alikuwa anaambiwa na watu, utaachwa na huyu uko na yeye Elijah. Namwambia aje? I know, keep quiet. Najua, funga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So God anataka obedience. Ndio atuinue. Mungu upenda. Mungu si anapenda yule mtoto anamtii. Haleluya. Mama Becky, am I speaking? Yaani anapenda tu. Wakati unamtii, unamwambia je, Mungu umesema hivi na mimi nitatenda. Yaani inaguza moyo wake. Yaani anasikia yes. Huyu mtoto. Ndio sababu alikuwa anasema David is a man after my own heart. Because David alikuwa anapenda kusikiza Mungu anasema nini na anafuata vile Mungu anasema. Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi. Nani amesikia sauti? Hallelujah. So true disciples listens, learns na wanafanya vile Mungu anasema. True disciples. Hebu uliza mwenzako, are you a true disciple? Nikiwa na leaders niliwafunza mambo ya true sons. My leaders, are you there? I taught them about true sons. Na true sons ni wa maana na wanatambulika hata na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. So I'm telling you, if you are a true disciple, you will listen, you will learn, and you will act according to what God desires from you. Mungu akisema tufanye hii, tukuje saa 3 kanisani, tufike. Ushawahi kanisa inatembea na Mungu? Hii ndio yetu tunataka tutembeange na Mungu. Na kutembea na Mungu ni kuwa watiifu. Akisema ni saa 3, si uache vyombo kama hujaosha. Sasa ndio ananipeanga stress saa zingine asubuhi. Tumeamka mapema, ndio huyo anaosha vyombo, ndio huyo. Namwambia Sali, vyombo. Mama, sasa tutaacha hivyo. Tutapata hivyo, anapendanga tukufanya tu busy busy. Lakini hata hizo vyombo. Nimekushtaki kwa pastor wenu Gideon, ananiangalia hivi. So, si uliuliza, si nimekujibu. Si mimi sina makosa. So, ndio na sisi kama kanisa, God akisema tukue hapa saa 3. By the way, we are starting Bible study. Na hiyo Bible study sababu ya mafunzo ya baptism. Juu Wednesday tulipata watu wengi wako job.
Na wanahitaji kubatizwa. Amen. Wanahitaji kufanya nini? Kubatizwa. Niangalieni, wachaneni na Asha na Adasa. Wanahitaji kubatizwa, lakini hawako na wakati. So tutakuwa na Bible study na saa hii tunaendelea juu vile Mungu anasema. Anasema aje kwa maandiko? Haujui. Si ni kweli? So huwa ukuwe rafiki wa kusoma neno la Bwana. Amen. Si tusimame. Kama ni fellowship tukutane, usilete excuses. Kama ni Judea, Judea fellowship yao ni saa 7:30. Patikana. Tunataka kutoa sadaka zetu ya chini. Hizo baraka.